Hali gani mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika dondoo za habari za michezo kutokea hapa, ili uendelee kuhabarika kila wakati na usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli yako hii. Kuelekea katika kipute cha dabi ya Kariakoo ambacho kitavurumishwa tarehe 23 Oktoba mwaka huu wa 2022 siku ya Jumapili, kati ya Mnyama Simba Sports Club dhidi ya wananchi Yanga African Sports Club, huku wana Msimbazi huku wana Jangwani. E bwana, hii ni moja kati ya dabi ambayo inateka hisia za watu walioko nje ya Tanzania na ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, sasa kuelekea katika dabi hizi tumeona watu maarufu wakiwemo viongozi pamoja na wasanii wakubwa wakizitakia kila laheri timu hizi kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Uwanja wa Taifa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Msanii Harmonize ameonekana siku ya jana kukitembelea kikosi cha Yanga African Sports Club ambacho kipo kambini kwa sasa Avic Town Kigamboni ili kuwapa hamasa wachezaji na kuwatia moyo katika mchezo ambao utaenda kukutana nao siku hiyo ya Jumapili. Msanii huyu rais wa Konde Gang Music Worldwide pamoja na CEO wa lebo hiyo alinukuliwa akiongea maneno haya kutoka katika Yanga App, taarifa ambayo imewekwa na wanahabari wa klabu hiyo. Nawatakia kila laheri wachezaji wote kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Simba SC. Mimi na familia yangu ni mashabiki wa Yanga na mara zote nimekuwa nikija uwanjani kuisapoti timu. Mimi naipenda sana Yanga. Nimetokea katika familia ambayo wote ni wananchi. Yanga ni jeshi kubwa, kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa kwa matokeo ya Sudani. Inapaswa kuwa chachu au changamoto ya kupambana maradufu zaidi. Najua wengi wetu wamefadhaishwa na matokeo, lakini kumbukeni, mwanajeshi hakati tamaa anapoangushwa chini. Hii ni ishara ya kujifunza pale ambapo tumeanguka. Nafasi bado ipo, sababu tunazo, nguvu tunayo. Yalikuwa ni maneno ya msanii Harmonize Konde Boy kutoka katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide katika siku ya jana alipotembelea timu ya Yanga African Sports Club ikiwa kambini kwake Kigamboni, Dar es Salaam. Aliweza pia kupiga picha na mastaa wa soka wa timu hiyo pamoja na kutinga jezi ya Yanga Africans na kuchangamsha mwili kwa kupiga vikontrol viwili vitatu. E bwana, ni story hii hapa ambayo nimekuletea siku ya leo inayohusu Yanga African Sports Club ambayo inakwenda kukutana na timu ya Simba FC katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili, ambapo Harmonize alienda katika kambi hiyo kwenda kuwapa hamasa pamoja na moyo. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, ni kwage tu chao. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. E bwana, tukutane baadaye.